Hili lenyewe hebu hilo lenyewe limepita.
Ndio.
Sasa nilikuwa naomba hivi, hata hili la upakwa mafuta na lenyewe ni linguzo, yani wameshatengeneza tu nguzo ya namna hiyo, eti wao wapakwa mafuta. Yani ndio maana mimi naita hawa wachungaji hawa, yani ni mbwa mwitu kabisa wakali hawa, wananyanyasa. Unakuja kukuta, kwa mfano mimi tujukuu twangu huwa tupo tunapenda sana kuongea, akipita tu mchungaji, mpakwa mafuta huyo, mpakwa mafuta huyo. Hivi hili tunalisemaje? Maana mimi hamu yangu kubomoa bomoa yote yanayoleta upuuzi katika safari ya kwenda mbinguni. Yani kanisa nanyanyasika, eti huyo mpakwa mafuta, nini maana yake? Lakini
Ah, I see. Unajua mimi ninakushangaa. Unajua mimi ninakushangaa.
eh? Nini?
Mara kwa mara wachungaji unakaa unawasema sema. Mimi wachungaji ninawaheshimu kwa sababu ni wateule wa Mungu ambao wameteuliwa kwa ajili ya kumwakilisha Mungu. Ni wapakwa mafuta. Tukiangalia zamani watumishi waliotutangulia walipakwa mafuta, wengine walipakwa kwa chupa, mafuta ya chupa. Tukiangalia hata Daudi alipakwa mafuta, Sauli naye na yeye alipakwa mafuta.
Ne akapaka
Alipakwa mafuta. Ndio.
Sasa wewe inakuwaje unaanza kuharibu ushuhuda wa watumishi wa Mungu?
Lakini tukiachana hapo, mtu yeyote aliyetakiwa kuifanya kazi ya Mungu ilitakiwa kwanza apakwe mafuta. Apakwe mafuta. Kwa tayari anakuwa ni mteule wa Bwana. Akishapakwa mafuta tayari anajulikana kama mteule wa nani? Wa Bwana.
wa Bwana
Kwa mtu yeyote aliyekuwa akitakiwa kufanya kazi ya Mungu, kuwa mfalme, kuwa kuhani, ilitakiwa apakwe nini?
mafuta.
Umeona hapo?
Sawa, mimi sijakataa. Yani jamani, mimi sipingi wachungaji wala sina hata chembe kujaribu kupinga wachungaji, ila mimi napinga wachungaji mbwa mwitu hawa.
Ila
Ndio.
Yani wanapopita huyo mpakwa mafuta wamejitengenezea kadaraja kangazi ka tofauti, wapakwa mafuta wako tofauti. Hivi wao ni kanisa au sio kanisa? Yani mimi naumia mpaka nashindwa. Vijana wapakwa mafuta huyo mpakwa mafuta. Ehe, kama mnasema ni wateule, wateule wa kufanya kazi ya nani?
Ya Bwana.
Ya Bwana. Neno Kristo lina maana ile ile ya nani? Mpakwa mafuta wa Mungu. Kristo. Neno Masihi, mpakwa mafuta wa Bwana. Yeye alipakwa kwa namna yake. Sasa basi, tufundishe watu wapate kuielewa hii, ili kila anayetembea ajione yeye ni mpakwa mafuta. Maana mmesema hivi, mpakwa mafuta ni mteule wa nani? Wa Bwana, wa Mungu, ambaye ameteuliwa kufanya kazi ya nani?
ya Mungu
Ya Mungu. Kristo ni mpakwa mafuta, na yule aliyemo ndani. Yesu akasema kaeni ndani yangu na mimi ndani yenu. Kwa hiyo na mimi ninapokuwa ndani ya Kristo mpakwa mafuta, na Kristo ndani yangu, na mimi nimekuwa nani? Mpakwa mafuta. Kwa hiyo hakuna hawa mbwa mwitu hawa, mimi nasema hakuna.
Pakwa mafuta.
Jamani, hivi kuna mwenye swali labda? Hawa ni mbwa mwitu. Mchungaji wa ukweli hawezi akaitwa na Mkristo mpakwa mafuta wewe. Hivi yeye huyu ni nani? Wametengeneza tu ngazi ngazi ili aonekane yeye, ili anyanyase kanisa wa Bwana sawa sawa.
naomba niulize swali. Tutawajuaje kwamba huyu yuko kwenye ukweli ambaye anayeisimamia kweli ya Mungu vizuri na ambaye haisimamii kweli ya Mungu? Hawa wachungaji unaowasema
Bwana alisema mtawatambua kwa matunda yao, lakini mimi nawaambia tunda la kwanza kabisa, ukimwona mchungaji amekubali kuitwa mpakwa mafuta peke yake akiwa na mfuasi, sijui tumuite mfuasi wake, sijui tumuite kanisa wa mwingine, mimi ni mpakwa mafuta, hawa ni washirika wangu wa hawa. Yani tayari ameshaweka daraja, wote ni wapakwa mafuta wa nani?
Wa Bwana. Tumeteuliwa wote kuitenda kazi ya Mungu.
Kumbe sasa hapo tuwaiteje badala ya kuita wapakwa mafuta, tuwaiteje sasa?
Siku nyingine muda nao ndo hivi. Hebu
Ndio.
huko tangu tumeanza jua liko hivi. Naomba tuishie hapa. Siku nyingine hawa watu waitweje? Sio wapakwa mafuta wao. Kanisa wa Mungu ndiye mpakwa mafuta. Mteule wa Mungu, yani Mkristo, huyo ndiye mpakwa mafuta wa leo, sio wale wa zamani wa vichupa na nini mmoja mmoja.
Ndio.
Wote tutajifunza zaidi siku nyingine habari za Roho Mtakatifu ambaye ndiye mafuta ya leo hii. Jamani, hebu tufanye hivyo basi, tuwe tuna tafakari, tusije tukawa wazito kuweza kutofautisha haya mambo.
Nashukuru.